Anaonekana yupo Simba kwa mkopo.
Hapana, Eli Kibisa wala Mupanzu, huyu mtu hayuko kwa mkopo pale. Mind game, Yanga wanataka kuwafanya washabiki wao wawe na furaha. Unajua mtu anayecheka na kujitekenya mwenyewe, anajitekenya alafu anacheka mwenyewe, maana yake nini? Wanataka kuwafanya kwanza, wamefanya kosa la kwanza, wamepoteza ligi ya klabu bingwa, wamekuja wanacheza katika kiwango cha chini na hawajawafurahisha wapenzi wao. Sasa wanataka kuingia sasa kwenye mawazo ya kusema watamchukua Mpanzu ili kuwafurahisha wale watu. Kingine injinia anawaambia atajenga uwanja, lakini sisi amekuja mfadhili anasema anajenga uwanja pale Bunju, lakini yule bwana katika miaka yake alisema anajenga uwanja. Sasa atawasaidia nini wana Yanga? Kwa hiyo wanapitia huko wadanganya danganya, kwa sababu ile klabu watu wamezoea kudanganywa, haiko katika nani, katika mfumo mzuri na haiko katika mambo mazuri sasa hivi. Ndio
Hawapo kuna nini?
haiko katika mfumo mzuri, kwa sababu mfumo wetu sisi Simba Sports Club, angalia huyu anayechukua jezi tu ndiye anafanya hivyo. Hatujapata yule mkubwa wake zaidi, mfadhili mkuu.
Hawachezi ng'oo, sio hawachezi tu, wameongeza na neno ng'oo.
Wale waoga, unajua mambo yao.
Waoga washasema kwenye FA mkutane tu, wao wanatangulia fainali.
Hamna. Wale ni waoga. Unajua imefikia mahali sasa kwa kuufanya mpira utoke kwenye siasa uingie kwenye football. Tunataka tuiondoe mpira sasa kutoka kwenye siasa kwenda kwenye mpira. Unajua hapo kuna vilabu viwili. Young Africans ni timu ambayo imekaa kisiasa zaidi.
Lakini wanasimamia kanuni na ndo wao wako tayari kunyoosha mpira wa Tanzania uwe sawa.
Hakuna Simba Sports Club hawana cha kunyosha. Miaka mitatu walikuwa na Wallace Karia. Miaka mitatu waliokaa walikuwa na Wallace Karia. Wallace Karia amewafanya wale waishi katika kuwadekeza mpaka wanafadhili vilabu 8.
Kwani Yanga au GSM ndo wanafadhili vilabu vinane?
Hajawafanyia si wa tani Yanga mwenyewe mfadhili wake mkuu ni GSM.
Lakini yeye Yanga afadhili hivyo vilabu vinane, ila GSM ndo anafadhili hivyo vilabu vinane.
Hata hapana, huwezi kuniambia kitu. Kwa sababu wale sasa hivi wanaonekana kama wanapanga matokeo. Kwa hiyo wakifika kwenye vile vilabu na hiyo vimeshawapa magoli 54.
Ndani ya upangaji wa matokeo, na nyinyi mmehusika kwenye kupanga matokeo, maana ndani ya mechi nne mlizocheza, ukiondoa ya juzi ambayo haijachezwa, zote nne hizo mmepotea, mmewapa pointi 12.
Hapana, kulikuwa na mule ndani kulikuwa na mamluki, tulikuwa na wachezaji ambao hawako sawa na sisi. Tulikuwa na watu wanakaa katika kile klabu cha Simba Sports Club hakiko sawa na sisi, hawakubaliani na sisi. Maanake sasa tumetoa vile virusi vyote, tumetia antivirus. Wale wote wameteketea, virusi vimeteketea, havipo tena. Sasa wanaingiaje kwetu tena? Wanaingiaje kwetu tena? Wale wachezaji waliokuwa wanawategemea wacheze chini ya kiwango hawapo. Wale watu watakaowaingilia ili kufanya tufungwe goli hawapo.
Lakini hawapo. Lakini tarehe 8 inaonekana mlikimbia kipigo cha 5 mfululizo.
Hatukukimbia. Makubaliano ya pre-match meeting ilikuwa ni Simba Sports Club kuja kufanya mazoezi pale. Kwa nini utume mabouncer waje wawapige wale na kuwakimbiza? Kwa nini?
Lakini ripoti ambayo mpaka sasa hivi ambayo ya uchunguzi haijatoka haionyeshi kwamba Yanga kama kuna watu walituma wao Yanga.
Sasa waliokataa kutusingia kwenye uwanja nani?
Mpaka sasa hivi ripoti ya uchunguzi na TFF hawataki kuitoa. Kwa nini hawataki kutoa ripoti ya uchunguzi?
Sisi siku kabla ya mechi ya kesho, Waarabu wanatuachia uwanja tukafanya mazoezi. Kabla ya kesho ya mechi yenyewe kuwepo tarehe 17, tarehe 16 sisi tunaambiwa tukacheze. Sasa kuna uswahili gani huo wa kuwazuia Simba? Na wameanza mfumo huo muda mrefu. Tumeanza kuzuiliwa Mwanza, kama unakumbuka ndugu mwandishi wa habari. Hayo yote wanayacheza wenyewe. Tumezuiliwa Mwanza tusiingie. Tunafika KMC tunazuiliwa tusiingie.
Meja Isamuhyo mlizuiwa, lakini mlicheza.
Tunazuiwa tena tusiingie.
Kwa nini mmezuiwa mechi na Yanga mkucheza?
Kwa nini watufanyie hivyo sisi peke yetu? Sisi kwenye nchi hatuna haki. Alafu wanaanza kusema sisi ndio tumeleta uhuru wa Tanzania. Uhuru wameleta wenyewe. Wenyewe ndio wameleta uhuru wa Tanzania. Wanatutishia tucheze mpira kwa sababu ya uhuru wa Tanzania.
Hawachezi.
Waache kuwadekeza. Huku ni kuwadekeza. Haya, wanakwenda wabunge wanaongea ongea ovyo. Hujui hata sheria za FIFA. FIFA haingiliwi na kitu chochote. Wala CAF haingiliwi na kitu chochote. Ni chombo kinachojitegemea na kuna mahakama zinazohusiana na mpira wa miguu.
Wameshindwa hizo mahakama, inaonekana kutatua huu mgogoro.
Sasa kama huwezi kwenda kwenye mahakama inahusiana na mpira wa miguu, unataka kwenda Kisutu ukafanye nini?
Potelea mbali hiyo inaitwa.
Hiyo sio civil court.
Tubutue kombe.
Civil court kama Simba Sports Club wameiba kuku, awapeleke kama wezi wa kuku au wezi wa ng'ombe.
Kwani anapeleka Simba TFF?
Hata apeleke hata TFF kama wezi wa ng'ombe au wezi wa kuku. Ile ni football. Nilisema ndugu mwandishi wa habari, football itajitenga na siasa. Kuna wakati nilitabiri kwamba football itafikia mahali ijitenge na siasa ya Tanzania hii.